Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Namshukuru Mungu sana sana kwa nafasi hii aliyonipa tena ili niweze kusema na wewe kwa njia ya mafundisho ya neno la Mungu. Somo tulilo nalo kwa mfululizo ni siku ya saba. Somo linasema maombi yenyedai la ukamilifu wa kusudi la Mungu. Na kama umekuwa pamoja na mimi katika vipindi vilivyopita, bila shaka tumeangalia sehemu tofauti tofauti. Kimsingi tumepiga hatua kubwa sana kiasi ambacho tumefika sehemu ya saba, lakini ukihitaji kuangalia vipindi vilivyopita unaweza ukaangalia. Masomo haya yamewekwa kwa mfululizo, pita ukiangalia, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Bila shaka Mungu atasema na wewe na neema ya Mungu itakuwa juu yako kukusaidia, na Mungu atakusemesha, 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 atakusemesha. Kwa hiyo nataka tuendelee, kwa sababu leo Mungu amenipa kitu kingine niweze kukileta kwako tena. Tuangalie Yeremia 33 inayotupa mhimizo juu ya maombi haya yanayodai ukamilifu wa kusudi la Mungu. Biblia inasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na kama tukiwa tuko waangalifu kwenye kufuatilia somo hili, utagundua anaonyesha kwamba atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua, lakini anatangulia kwa kusema niite nami nitakuitikia. Ndipo anatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Kwa kuna mambo ambayo ni makubwa, ni magumu kwa jinsi ya kwetu, lakini kwa kule kumwita anatuonyesha mambo hayo ambayo kibinadamu ni magumu, ni hayawezekani na hatuwezi kuyajua. Hata ikitokea tumeyaona, tukiyatizama kwa macho ya kwetu ya jinsi ya kibinadamu, hatuwezi kujua, kwa hatuwezi kuelewa na hatuwezi kufaidi ndani yake. Lakini niite, lile neno niite ni neno ambalo ndani yake lina muhimizo wa maombi, lina mwito ndani, linadai ukae kwenye nafasi yako kuomba kwa ajili ya nafasi mbalimbali ambazo Mungu amekupa kwenye maeneo tofauti tofauti, uombe. Yale mambo makubwa magumu ndio ambayo ndani yako yanaleta ukamilifu wa kusudi la Mungu kwa ajili ya yale mambo makubwa magumu uweze kuyatengeneza yawe uhalisia kwa namna ambavyo isingewezekana uwe uhalisia, ili ufanyike ukamilifu wa kusudi la Mungu katika maeneo tofauti tofauti, sawa sawa na kupenda kwa Mungu. Na mambo haya unaweza ukashangaa kidogo, kwa sababu ile kwamba Mungu anasema ni mambo makubwa magumu tusiyoyajua, lakini Mungu alitaka tuyajue, ila ni mambo makubwa magumu kulingana na mazingira tulio nayo, mazingira yetu tulio nayo, mazingira ya ulimwengu yalivyo na uasi na hali ya uasi inasababisha kuna baadhi ya mambo hata tukiyaona tunakosa tafsiri ambayo Mungu anataka tuwe na hiyo tafsiri ili tuweze kulandana na Mungu anavyotaka, kwa sababu linaweza ukaliona jambo ambalo Mungu alitaka ulione kweli, lakini tafsiri utakayoipata ndio itakayoleta shida. Kwa nini? Kama ni msomaji wa Biblia unaweza ukaelewa ile habari za wale wapelelezi 12 ambapo walitolewa katika kila kabila moja waende waweze kupeleleza nchi wanayoiendea. Katika ule upelelezi wote waliweza kuyaona mazingira yanayofanana kwa jinsi ya macho haya nje, lakini watu ambao ndani yao Biblia inasema hivi, watu hawa walimfuata Mungu. Utagundua ni Yoshua pamoja na Caleb. Anasema watu hawa ndio waliomfuata Mungu. Kwa nini? Waliona mambo kama walivyoona wengine mambo, lakini hawa wengine tafsiri walioipata kwenye yale mambo Waliingia kwenye jaribu la kuogopa, hofu, mashaka kwa sababu ya yale mazingira. Kwa nini? Hawakuweza, waliyaona yale mambo nje ya taswira au tafsiri ambayo Mungu alitaka wawe nayo ndani wakiyaona hayo mazingira. Ndio maana Biblia inasema hivi, hamkuweza kuomba pamoja nami hata lisali moja, ombeni msije mkaingia majaribuni. Jaribu mojawapo ambao tuko nalo tukiwa hapa ulimwenguni ni tukiona mambo tunayatafsiri kwa akili zetu, kwa uweza wetu. Kwa hiyo ghafla tunakosa kulandana au kuendana na kusudi na mpangilio wa kimungu. Kwa tunakuwa na maamuzi ambayo hayamfurahishi Mungu na wala hayatupi sisi kufaidika ndani yake. Yanatutengenezea uasi, tunazidi kujitenga na Mungu badala ya kujiunganisha na Mungu. Ndio maana Joshua na Caleb waliambiwa kwamba nyinyi mmenifuata. Wamemfuata vipi? Walivyoona mazingira, tafsiri waliokuwa ndani walioipata ndani yao ndio ile Mungu alitaka wawe nayo, ili katika kutokea hapo Mungu aweze kutenda kazi pamoja nao, waweze kuamua na kutenda ndani yake kama apendavyo Mungu, ili kusudi la Mungu litimie. Ukikosa tafsiri kwenye nafasi yako uliyo nayo ya kuona mambo na kuyashughulikia mambo ambayo ni tafsiri, ukiwa na tafsiri ambayo haiendani na ile ya Mungu, huu una hakika ghafla unajitenga na Mungu, iwe ile kwamba unajua au ile kwamba haujui. Lakini kwa kuomba ndani yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema hivi katika Warumi kwamba kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu, ili tuweze kuomba jinsi tupasavyo, ili tuamue jinsi itupasavyo kama apendavyo Mungu. Kwa nini maombi haya ndani yake yanahimiza kuomba mpaka mioyo yetu iwe tayari kumfuata Mungu katikati ya mazingira ambayo isingekuwa rahisi? Kwa nini? Mahala ambapo haiwezekani kwa watu wengi, mahala ambapo imeshindikana kwa muda mrefu, ghafla Mungu anatupa mazingira mapya kutokea ndani. Hatuoni kama kuona alivyokwama aliyekwama. Unapewa mazingira mapya kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya Mungu. Unaona kuwezekana. Majitu unaona ni fursa, unaona ni chakula. Ndio maana kuna watu wengi akifika mtaa uko na wachawi na watu wakamtishia kwamba sio mtaa una wachawi sana, ghafla mtu anaogopa au mtu ana na yeye ana ile hofu aliyoisikia inammeza na yeye. Kitu gani kimetokea? Kwa sababu ya aina ya tafsiri aliyoipata alivyosikia. Lakini ukigundua kwamba uchawi ni kitu kidogo sana kwa Mungu uliye naye, ghafla ndivyo inavyokuwa, kwa sababu ndani yako yule Mungu uliye naye, kama ni Mungu anayeabudiwa katika Kristo Yesu, unaka ni Mungu juu ya miungu yote, ni mfalme juu ya falme zote. Ukifika pahali kama hivyo pana giza, una hakika Mungu anakupa tafsiri ya tofauti na wale wengine, ili wewe utangaze wokovu kwamba inawezekana kuleta ushindi, inawezekana mwanga kuwaka katikati ya hili giza. Kitu gani kinatokea? Mungu anatengeneza mazingira ya wokovu kwa watu wengi kupitia wewe kuomba, kutengeneza mazingira kimaombi. Oriba kanda rabakasirabo rika pando robosaka yandiri abakora masikilienda yanda matara makora mandira makasira rika panda robo sheterebosa katayabo rika manda ribo sakandarabokorobo sikitirimando Ritandarabakasirabo rikapandurabasikirienda makorobosikirienda rieta pandira bakora masikirimanda rikapandara mandora masikirimanda orobosaka pandira bakora. Oh my God. Yeremia 29:11 pale hadi 14, Biblia inasemaje? Maana najua mawazo nawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Haleluya! Lakini kumbuka jambo hili, haya yote ameelezewa hapa, lakini naanza kusema hivi, maana najua mawazo naowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Manake ni mawazo ya kuwafanikisha, ni mawazo ambayo ndani yake yana mema wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Halafu nasemaje mstari wa 12? Nanyi mtaniita. Sasa sikia jambo hili hapa juu, anaelezea kwamba ako na mawazo mazuri yanayotuwazia, yapo, yapo, yapo. Ndo yale anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa hapa tunaenda kidogo kidogo, anasema hivi, nanyi mtaniita, nanyi mtaniita, nanyi mtaniita. Alafu nasemaje? Mtakwenda na kuniomba. Hii nanyi mtaniita. Mungu akikuita anataka uitike, halafu uwe tayari ili uombe, ili akusikilize. Anasemaje? Mtakwenda. Mtakwenda wapi? Katika njia ya kuitwa kwako, ili uombe, ili ufanyeje? Akusikilize. Lengo ni nini? Ili yale mawazo anayokuwazia yaliyo makubwa magumu usiyoyajua uweze kuyajua. Halafu ili iweje? Anasemaje tena? Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Sasa hii anavyosema hivi, nanyi mtanitafuta na kuniona. Unaelewa maanake? Sasa umeomba, amekuonyesha mambo makubwa magumu ndani yako yanayodai yakamilishwe ili kusudi la Mungu litimizwe. Ghafla unaendelea kuomba, lengo ni nini? Unatafuta ule ukamilifu wa Mungu utimie katika nafasi uliyo nayo, uone kinatokea kitu halisi sawasawa na yale mawazo anayokuwazia yaliyo makubwa magumu kwa jinsi ya nje, lakini kwa jinsi ya ndani yako tayari, yanataka mtu ambaye atayatoa huko ndani yatokee huku nje, uweze kuvusha hayo mambo kwenye upinzani wa dunia hii, uyatoe huko rohoni, uyaweke huku mwilini, yaweze kuwa halisi, ili uweze kumulika ukamilifu uweze kutokea huku nje. Oribakasira bakara masiki Jesus anasemaje sasa? Nanyi mtanitafuta, mkinitafuta mtaniona. Biblia inasemaje? Lile neno kuhusu neno anasemaje? Neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu. Amesema naye neno tukamwona. Amesema amejaa neema na kweli, neema na kweli, akaonekana kwetu, lakini alikuwa neno, lakini akaonekana kwetu, amejaa neema na kweli, neema na kweli, akaonekana kwetu huyo neno. Yaliyo ya Mungu Anavyoyaweka ndani yetu yanaingia kama jambo lolote lililo linalotoka kwa Mungu, kwa mtu yoyote ambaye anaomba maombi haya, likija ndani yake kama wazo, ghafla wazo la Mungu ndani yake huwa linakuwa linadai ukamilifu wake kwa jinsi ya nje. Ndio maana kuomba huku kunasababisha mipango ya Mungu iweze kukamilishwa, na ukamilifu wako unaotafuta kimaombi unazaa udhihirisho wa kusudi la Mungu kwenye maeneo ulioko. Kwa hiyo unavyoomba haya maombi, cha kwanza yanakutengenezea utulivu ndani yako wa kumjua Mungu na kujua mpango wa Mungu na kumjua Mungu na namna anavyotenda kazi pamoja na watu. Ndio maana Biblia inasema katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa nini? Ulivyowekwa katika nafasi iliyopo, kama ni kwenye ndoa, kama ni mwalimu, kama ni mchungaji, katika nafasi yote uliyopo, hujawekwa ili ule huo mshahara unaopata. No, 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 no. Umewekwa hapo kwa kusudi maalum. Lazima ujifunze kujiombea na kuombea nafasi. Unavyoombea nafasi, ombea na hizo nafasi zinazofanana na hiyo ya kwako, kwa ujumla ziweze kupitisha ukamilifu wa kusudi la Mungu, na katika maeneo mengine na nafasi nyingine tofauti. Jesus. Kwa nini? Anasemaje? Nanyi mtanitafuta na kuniona. Hapo anasemaje? Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji ujiziri na kujikabidhi kwake, uamue, kwa sababu haya maombi yanahitaji uingie miguu yako yote miwili. Usisite site, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi juu ya kama Mungu atakutunza ukiamua kusimamia ufalme wake, ukiamua kusimama upande wa kwake. Mungu ni mwaminifu, ni kiasi cha kutokuwa na wasiwasi. Oh my God, oribakando riabakasira karobosakataramasiki rikapando riabakasira Jesus noramasiki limando rikapando robosiki o matanda rabakasira orapakanda riabakasira yetaramakasira Jesus. Sikia mstari wa 14 anasemaje? Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Sikia jambo hili, sifa mojawapo ya Mungu, hasira yake ikiwaka, kama watu katika nafasi fulani, kama ni ngazi ya taifa, ngazi yoyote ya kanisa na kadhalika, hawajasimama kwenye nafasi yao kuledai ukamilifu wa kusudi la Mungu na aliwaweka hapo ili muombe muweze kuhakikisha kusudi la Mungu linasimama hapo. Hasira ya Mungu ikija inawatawanya, mnakaa katika hali ya mateka. Kwa nini? Adui anawahusuru awajengee boma. Kama ulitizama kipindi kilichopita, unaweza ukaelewa jambo hili. Anawajengea boma, anawahusuru kwa sababu hamkujua saa ya kujiliwa kwenu, ambapo Mungu alileta wazo au alituma neno linaweza kuwatoa katika maangamizi yenu, ili ukamilifu wa Mungu uendelee kuwahifadhi na adui. Kwa nini? Ukamilifu wa Mungu ukiwa juu yako, adui hakuwezi. Ni hivyo tu, hakuna kwenda kulia wala kushoto, ni hivyo. Utukufu wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, shetani, chochote kile unachokijua wewe ambacho ni adui yako juu ya kuharibu ukamilifu wa Mungu kwako, hakikuwezi. Ili adui akuweze ni pale ambapo utukufu wa Mungu hautakuwa kwako. Tofauti na hapo, mlango hauko.
Mlango hauko. Kuna milango ambayo kama wanadamu tunaifungua na kumruhusu adui aharibu maisha yetu wenyewe. Halafu kesho tukikwama tunafikiri kana kwamba Mungu ametusahau au ametuacha. Hapana, ila sisi tulitangulia kumwacha kwanza Mungu, kumfuata, kumwandama Mungu kwa mioyo yetu yote, akili zetu zote na nguvu zetu zote, ndo akatuweza. Lakini habari njema ni hii, ukirudi kwa Mungu kwa toba na kutambua mahali ulipoanguka, ukarudi na kumsihi, Mungu ni mwaminifu, atakusamehe kabisa na atakurudisha katika nafasi yako. Kwa hiyo Biblia inasemaje? Tukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo tutaweza kutizama pale mambo mengine. Ufunuo ile sura 21, 21 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atalisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Oh Jesus. Sikia, na kuna kitu nataka tuweze kwenda hapa taratibu bila kuwa na haraka. Ukisoma hapa utagundua hii Ufunuo, ukisoma ule mstari wa 5 anasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na afanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Ni amini na kweli. Halafu mstari wa 7 anasema hivi, yeye ashindaye atalisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa Mungu, atakuwa mwanangu. Yeye ashindaye atalisi na atakuwa yeye Mungu atakuwa Mungu wako, na wewe utaitwa mwanaye. Alafu anasemaje? Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi watafanyaje? Kwanza, bali waoga, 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 waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa nini? Kuna mauti, kuna mauti. Hii mauti inatafuta kitu gani? Hii ni mauti ya pili, ndio Biblia inasema. Watu ende taratibu hapa.
Bali waoga na wasioamini, waoga na wasioamini. Ngoja nikwambie ile kwamba unaogopa. Kuna mapokeo ya watu wengi wanasema hivi, ukitaka kufilisika, ukitaka maisha yako yawe magumu, okoka, au ukitaka maisha yako yawe magumu, hakiki wewe jifanya unataka kutembea pamoja na Mungu, unapoteza kila kitu. Nataka kukwambia hivi, sio kweli. Hii iko hapa kwenye hichi kipengele cha waoga ambao hawaamini juu ya uaminifu wa Mungu. Hawaamini juu ya uaminifu wa Mungu kuwatunza kama watasimamia haki ya Mungu. Lakini Biblia katika kitabu cha Mathayo 6 mstari ukiendelea pale ya 10 na hii mistari ya kule mbele inaonyesha kitu gani? Hadi ile 33, 32 pale 31 inaonyesha kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine mtazidishiwa. Na hapa juu inasema hivi, angalieni ndege, hawana ghala, hawalimi, lakini nawatunza. Alafu nasemaje? Si zaidi sana nyinyi enyi wa imani haba. Unaelewa manake? Manake kinacho tukosti tukashindwa au ikashindikana kuishi maisha ambayo katikati ya mazingira haya ambayo tunaona uharibifu tu, kwamba Mungu atatuwekea mbingu mpya na nchi mpya, kwamba ya kwanza yatapita. Yani iko hivi, kitendo cha kuamini, kuwa tayari, kitendo cha wewe kuwa tayari kusema Mungu, nataka uwe Mungu wangu, nataka nisimamie vipaumbele vya mapenzi yako, yani nidai ukamilifu wako ili nitimize kusudi lako. Ghafla Mungu anaumba mbingu mpya na nchi mpya kwenye maisha yako, kwenye nafasi uliyo nayo. Ndio maana iko hivi. Orabasakataramasiki. Mstari wa 5 hii Ufunuo anasemaje? Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema. Kumbuka jambo hili, yeye aketie katika kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya. Ukisimama katika kiti chako cha enzi, katika nafasi, katika kiti chako cha kumiliki na kutawala ambacho Mungu amekupa, katika hiyo biashara yako, katika hiyo huduma yako, katika hiyo nafasi uliyo nayo, katika kampuni, katika nafasi yoyote, mahali popote ulipo, ukasimama katika nafasi yako. Kwa nini? Una wewe uko na kiti chako cha enzi. Kama unasimamia kusudi la Mungu, uko na nafasi katika ulimwengu wa roho. Ukifuata kile kinachotoka katika kiti cha enzi ambacho Kristo anakusemesha, na wewe kutokea katika kiti chako cha enzi ulichopewa hapa ulimwenguni, usimame kama mfalme na kuhani kwa jinsi ya Mungu, una hakika ghafla inatokea mbingu mpya na nchi mpya kutokea ndani yako. Orikapanda ryabakori tararabakora mashata. Oh, Mungu akupe neema ya kuweza kudaka hii kitu. Oroboshati ririmando rishanda rikapanda bakasira. Jesus. Orikapando robosiki. Sikia jambo hili. Mungu anategemea nafasi yako kupitisha au kuumba mambo mapya kwenye nafasi ulio nayo, kwenye sekta uliopo, katika nafasi ulio nayo, kama ni ya uongozi, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye kijiji, oh, shatarabakasila, mahali popote ambapo umekuweka, lakini anategemea uwe tayari, umpe mkono wa ushirika, umtafute yeye kwa moyo wako wote, ili na yeye anavyojiachilia na kukupa anayokupa, Ujue kwamba anakutegemea na anakuamini, na ujue nafasi na mamlaka ulio nayo katika hiyo nafasi yako, katika hicho kiti cha enzi alichokupa hapa duniani. Ndio maana Biblia inasema hivi, ukifunga hapa kinafungwa na mbinguni. Oh, unakuwa na mamlaka katika hicho kiti chako cha enzi ulichopewa kwenye hilo eneo, kwenye hiyo biashara. Orikapanda rabakasira oropoko. Kumbuka jambo hili, nilivyokuwa naanza kuweka msingi wa somo hili, nilikwambia hivi, Mungu akikutazama, anavyokutazama, anavyokuandaa, anavyosema hivi, niite nami nitakuitikia. Ule mwito anavyokuita, anakutengeneza huko ndani, anakuwekea msingi, ujione ndani yake, upate tafsiri inayotoka kwake, uone ni jinsi gani anakutegemea katika hilo eneo, kwamba utengeneze mambo yawe kama atakavyo. Anakutegemea kiasi ambacho ukifeli wewe unafelisha ufalme wa Mungu kutukuzwa kwenye hilo eneo ambalo wewe hujasimama. Oramashata. Ndo maana kama tulikuwa pamoja katika Yeremia ile, akasemaje? Mtakavyonitafuta kwa mioyo yenu yote, anasema hivi, nitawarudisha wafungwa wenu kutokea pale mlipoondoshwa, nitawarudisha pale. Iko hivi, ile ndoa ya kwanza ya Adamu, walivyomwasi Mungu, waliondolewa katika ile nafasi, walichukuliwa mateka. Katika Adamu wa pili, Kristo Yesu, tunarudishwa katika nafasi ili tuwe wana wa Mungu, wana wa Mungu, tuweze kuzaa mambo ya Mungu yanayokamilisha kusudi la Mungu hapa duniani, tukiwa tunajiunganisha na Kristo katika kiti cha enzi cha Kristo, kutokea katika nafasi tulizopewa kama wana wa Mungu hapa duniani, tuweze kuzaa mabadiliko yanayotoka kwa Mungu. Oh Jesus, Jesus. Oh ramasikirimando karabasikirimando rika panda riesakayando robosiki ritanda makarobosiki. Jesus. Oh ramasakataramasiki. Ndio maana mstari wa 7 nasema hivi, yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Ndio inasema bali waoga. Sikia, uzinzi, kuabudu sanamu ni uasi, ni kuwa kinyume cha Mungu. Haleluya. Uoga ni kukosa ukamilifu wa kusudi la Mungu. Kutokuamini ni kukosa ukamilifu unaotupelekea tuweze kukamilisha kusudi la Mungu. Na mahali pa kuanzia ni kwenye maombi. Yesu Kristo yeye wakati wa mwili wake alimtolea maombi, sala zake na dua zake yanayoweza kumwokoa. Ili nini? Alete ukamilifu, ili atukamilishe sisi, ili tukamilishe. Yeye ashindaye atarithi haya. Mashindano ya kukamilisha kusudi la Mungu kwenye nafasi uliyo nayo sio mepesi kama mnavyofikiri, na usije ukafikiri shetani anapigana na wewe ili tu usipate hela kwenye hiyo biashara au kwenye huo mshahara wako, anakusumbua sumbua kwenye nafasi uliyo nayo kwenye ofisi kwa sababu tu usipate hela. No, anakukosesha utulivu ili usifanye mambo yale yanayoleta ukamilifu wa kusudi la Mungu. Na vita hivyo si vyako. Anapinga ule ukamilifu ukiweko ndani yako, Utaleta na utaumba kitu ambacho utavuruga kabisa mfumo wa giza usitawale. Utaleta jambo jipya, utaumba mbingu na nchi mpya itakayodai watu watembee katika ukamilifu wa kusudi la Mungu automatically. Kwa wewe kuomba ukiwa kwenye nafasi. Oribakaroboshata rikapandarabakasira. Kwa hiyo kuomba maombi haya ndani yake yako na mashindano, yanataka ujiziri, uamue kwa moyo wako wote, ili kuweza kurejesha vitu viweze kukaa kwenye mpangilio wake, ili Mungu aweze kutukuzwa. Na haya sio maombi ya kuomba siku moja, ni maombi endelevu, ni maombi yanayodai muda wako, yanadai utayari wako, yanadai kuamua, yanadai uelewe, yanadai uwekeze kutafuta elimu ya Mungu itakayokupa maarifa, ujue namna ya kuenenda, namna ya kutenda, kwa namna ambavyo utatenda jambo ambalo Mungu analitaka kwenye nafasi uliyo nayo, na usikafikiri itakuwa ni jambo jepesi. Yatatokea mazingira ambayo yanadai usitende vile sawasawa na ule ukamilifu wa Mungu. Sasa kwa kuomba kuna nyamazisha mazingira yanayoweza kukushurutisha utende kwa kuasi, bali utende kwa kutii namna atakayo Mungu. Orikaparoboshat orabasikilimando kandaramasikilimando orikapando riabakasira rikapando robosikitilimando. Ndio maana mstari wa 4 anasema hivi, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sikia hili, unaweza ukaitafsiri katika namna mbili. Twende nao katika namna mbili ili usipate shida. Mungu anafuta machozi. Kinachotufanya tutoke machozi ni nguvu ya mauti inayotufanya tuomboleze ni kwa sababu ya nguvu ya mauti iliyoletwa kwa dhambi, uasi. Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Sikia, ukamilifu wa kusudi la Mungu unavyoutafuta kimaombi ndani yako unakukamilisha, unakuwa ndani ya chemichemi ya maji ya uzima. Sikia mstari wa 6 unasema hivi, akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nitampa yeye mwenye kiu. Kiu ipi? Ya kuwa tayari kusimama katika nafasi yake, chemichemi ya maji ya uzima bure. Bure, bure, bure. Kwa nini? Oh Jesus. Oriba karamasikilimando. Hey, twende katika kile kitabu cha Isaya. Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, tutaenda wa 6 na wa 7, tutaendelea. Isaya 55. Biblia inasema hivi, haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Inasema hivi, nunueni. Tunajua hauwezi ukanunua ukasema umenunua kitu halafu sitoe thamani, halafu nasema bila fedha, bila thamani. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, asiye na fedha naye asiye na fedha njooni nunueni. Yaani huna fedha, njoo ununue. Tukisema tuende kwa jinsi ya kimahesabu na tukisema tuende kwa jinsi ya kibiashara, tunagundua ni kitu kisichowezekana. Alafu nasema naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kiroho maziwa ni kitu gani? Biblia inasema hivi, neno la Mungu limefananishwa kama mfano wa maziwa. Ni neno la Mungu linalokutengenezea ndani yako elimu ya Mungu inayokupa maarifa ya kimungu, inayokutengenezea kutenda kwa maarifa ya Mungu. Na hii divai ni kitu gani? Si ukafikiri unaenda kutafuta divai mvinyo wako ushughulikie, no. Ukisoma katika Waefeso 5:18, Biblia inasema hivi, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho, ambamo ndani yake hamna ufisadi. Mjazwe Roho. Iko hivi. Ukitaka kuelewa, tuendelee mistari inayofuata wapi. Nasema hivi, kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele na rehema za Daudi zilizo imara. Agano la milele. Haleluya. Oh, haya mambo ni mapana sana. Oh, rikamando robosiki. Oh, Jesus, ni mambo mapana, lakini Mungu ni mwaminifu. Siku kwa siku anazidi kutufundisha. Oh, rapakuria masikiri mando. Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Asema kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Swali la kwanza. Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Swali la pili. Hasa ndo anasema nini kinatakiwa? Nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Sasa unaweza ukaelewa maana ya ile divai na maziwa, kwamba ni kutega sikio, kujua. Asema hivi, najua mawazo nawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Neno la Mungu kwa mtu yeyote muombaji, moyo wake umetifuliwa kimaombi, linaingia kama mbegu, halikosi kuzaa, halikosi kuzaa. Moyo wote usioandaliwa, usiotengenezwa kiroho, haujasafishwa, haujakwetuliwa, haujatifuliwa, hata yakija mambo ya Mungu yaliyo makubwa magumu yenye kumfanikisha na kumtoa mahali alipo, hataweza kuelewana nayo, hataweza kupata tafsiri iliyo sawasawa, hatalandana nayo ndani, hatayaelewa. Ndio maana katika ule mfano mpanzi, kama msomaji wa Biblia unaweza kuelewa. Lakini pia hapa inasema hivi, nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, nafsi zenu zitaishi. Katika Ufunuo inasema hivi, Mungu anaumba mbingu mpya na nchi mpya.
ambapo ndani yake anayeshinda atahalisi hayo. Yapi? Yenye uzima ndani. Ni ipi? Kusikiliza kwa bidii. Biblia inasema hivi, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni, nafsi zenu zitaishi. Tegeni masikio yenu. Kwa nini? Unavyoomba maombi haya yana tabia hii pia nyingine. Ni maombi ambayo kwanza huwezi kuomba dakika 2 au dakika 5. Ni maombi yanayodai muda. Kwa nini? Kuna saa Mungu atakuhimiza katika Roho Mtakatifu uombe mpaka utokee ukamilifu wa wewe kuwa na usikivu kwa Mungu, uweze kusikia ambacho Mungu alitaka kukusemesha saa hiyo. Ili nini? Nafsi yako iweze kushibishwa, iweze kukamilishwa, ili ikamilishe katika mazingira, katika nafasi na kadhalika. Kwa nini? Ni maombi ambayo ndani yake yanadai uhusiano na Mungu, yanadai kumjua Mungu, kumfahamu Mungu, yanayomfunua Mungu kikusudi. Hakuna namna ambavyo utaomba haya maombi. Kwanza ndani yako kiu yako kubwa haitakuwa kuomba. Kiu yako kubwa ni kutaka kuona Mungu anafunua mambo, lakini njia ni maombi. Kwa hiyo hatukiingia kuomba, hautatizama muda umeingia au umeanza kuomba muda gani na umeona nini, ila ndani yako utatazama kilichokufanya uanze kuomba kimeonekana. Kama kijaonekana, dai lake ni mpaka ukione. Jesus. Orabasakoroboshata koria masikirimando rakapandiria bakorobosaka toroboshata rika pando robosiki. Jesus. Ndio maana Biblia katika Yeremia mahali fulani inaonyesha kwamba kama mngalisimama katika baraza yangu mngeweza kuwageuza watu wangu mioyo yao. Kwa sababu sasa inasemaje Biblia? Kwamba hakuna mtu aliyetega sikio aweze kujua Mungu anawaza nini ambacho kinaleta wokovu, mabadiliko kwa watu. Oh, Jesus. Hakuna mtu ambaye anatoa muda wake kwa ajili ya kutafuta Mungu anataka nini, bali kila mtu akienda kwa Mungu anauliza, Mungu, biashara yangu haiendi. Mungu, mbona nimefukuzwa kazi? Mungu, sina kazi, naomba kazi. Hakuna mtu ambaye anaenda pale kuuliza nini mapenzi ya Mungu. Anayetafuta mpango wa Mungu hayuko. Hayuko mtu ambaye ana utayari huo. Kwa nini nasema hivi? Nunueni bila fedha, bila thamani. Kwa nini? Toa gharama yako ya kuwa tayari kuona, tengeneza kiu ya kusimama kwenye nafasi yako ili kuhakikisha mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu linadhihirika, linatukuka. Jesus. Oribashata karabasikilimando rika pandaria masikilimando rika pandaria bosiki parababasheterebo rika parobosikilimanda. Jesus. Orabasaka.
Tutizame kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 105 mstari wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Biblia inasemaje? Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake, uso wake siku zote. Jesus. Orabasikirimando. Jesus. Orabasikirimando. Jesus. Karobosakata. Kandorobosakata. Jesus. Oramasikirimanda rabakora. Utafuteni uso wake siku zote, siku zote. Kipaumbele kikubwa. Nguvu za Mungu ndani yako zinakukamilisha, na uso wa Mungu unakuangazisha nuru ambayo inakujulisha juu ya yale ya kupasayo, na ndo unayaendea kwa ile nguvu, ndo ukamilifu. Jesus. Orabasikirimando rakapanda iliabanda rabosikitirimando. Turudi katika ile Isaya 55, tuanze na ule mstari wa 6, tuende taratibu bila kuwa na haraka. Biblia inasema hivi, Isaya 55 ule mstari kuanzia wa 6. Biblia inasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Narudia tena, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Jesus. Halafu nasemaje? Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwanza naanza kwa kusema hivi, mtakeni Bwana. Ndani yako na kiu ya kutaka kuona Bwana na ukamilifu wake unaumbika ndani yako. Lengo apatikane yule unayemwita aliye karibu. Kwa hiyo nini? Mungu hawi Mungu aliye mbali kwako, anakuwa Mungu aliye karibu, kwa sababu ghafla unaanza kuyaona matendo ya Mungu aliyo makuu kwenye maisha yako. Hata kama mwingine jirani yako, watu wako wa karibu hawayaoni, lakini wewe unayaona. Kwa sababu kitu gani? Unamtafuta, unamwita na anakuitikia kwa sababu yuko karibu. Na kama ndani yako kuna mabaya, kuna njia mbaya, kuna mawazo mabaya, ghafla ndani ya hiyo nguvu ya Mungu inayodai ukamilifu wa kusudi la Mungu, inachodai matengenezo, kwamba mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, naye arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa, na atamsamehe kabisa kweli. Oh Jesus. Oh Ramasaka. Sasa ukiendelea mstari unaofuata wa 8, Biblia inaonyesha juu ya Mungu vile anafanya. Anasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa unaweza kuelewa kwa nini anavyosema hivi, mtu asiye haki aache mawazo yake, Hapo Biblia inasema mtu mbaya na aache njia yake, lakini inasemaje? Na mtu asiye haki aache mawazo yake. Ili uhesabiwe haki kwa Mungu inategemea unawaza nini. Unawaza nini juu ya Mungu? Unafikiria nini juu ya Mungu? Juu ya njia ndo ubaya, kwamba umechagua nini na una utayari nacho kukitekeleza. Umekosa utayari wa maombi, una utayari wa mambo yako, uko tayari kuangalia TV masaa 7, lakini huwezi kuomba dakika 5. Umechagua njia hiyo. Mawazo yako yako active kweli kweli kufikiria vitu vingine ambavyo havikupi ukamilifu. Ndio anasema hivi, kwa nini kununua kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni mimi, mle kilicho kizuri, kilicho chema, muweze kushibisha nafsi yenu, nafsi zenu. Kwa nini? Nafsi za watu wengi zimeshibishwa vitu ambavyo havina uzima ndani. Kwa hiyo mauti inatawala ndani ya watu. Mauti ile imefisha ule ukamilifu wa kusudi la Mungu. Ghafla watu hawamuoni Mungu. Kama wanamuona, wanaona kana kwamba Mungu yuko mbali kiasi ambacho hawezi kuenda. Kumbe Mungu yuko karibu. Hata hiyo pumzi yako ndo Mungu mwenyewe, kwa sababu haulipii na bado inaendelea na bado inaendelea na bado inaendelea na bado unaendelea. Unaumwa hadi unafikiria isisi amki kesho, lakini unashangaa bado unaendelea. Haupewi nafasi hiyo ya kuendelea kuishi, labda kwa sababu wewe ni mzuri sana, au kwa sababu uko na kazi nzuri, au kwa sababu uko na hela zilizokusaidia ukajitibu. No, ni mpango wa Mungu uishi, na huo mpango wa Mungu uishi ukapumua kama hivyo. Mungu angetaka utengenezee mkakati kwa kuwa na utayari wa kuomba, ili ule ukamilifu wa Mungu uje kwako na kuweza kukutengenezea njia utakayoiendea ili ufikirie ukamilifu wa shauri la Mungu. Oria masikini mando. Ili nini? Mawazo yako na mawazo ya Mungu vianze kufanana, njia yako na njia ya Mungu viweze kufanana, kwa sababu kwa jinsi ya asili ni ngumu kufanana, lakini kwa msaada wa Mungu, kwa njia ya maombi inawezekana. Orika pandoria bakasira. Ukimpa nafasi Mungu anakutengeneza ili uweze kuleta mbingu mpya na nchi mpya ambao ndani yake watu watamwona Mungu. Utukufu wa Mungu utafunuliwa kwa watu. My God. Oh, rabashatorobosikimando. Orikapanda rabakasira. Mstari wa 10 nasema hivi, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikimpa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Oh Jesus, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu na litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Kwa hiyo Mungu analituma neno lake ndani yako kama wazo, lakini nategemea, kwa sababu kama analituma kama mbegu kutoka kwake, likiwa lina lengo la kuleta ukamilifu wa kutimiza juu ya kila alichotuma. Una hakika linadai moyo wako uwe na maandalizi, uwe umeandaliwa kimaombi. Unavyoomba, maombi haya yanakutengeneza ndani yako uwe udongo tifutifu, ili mbegu ya neno la Mungu inavyoingia, wazo la Mungu linavyokuja, linalodai kutengeneza mazingira mapya, mbingu mpya na nchi mpya, yaweze kuwa dhahiri. Orapa koria masiki. Unasema kwa jinsi gani? Kwa sababu iko hivi, Biblia inasema hivi, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mibigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali.
Orika pandarabakasira makori ya mashikilienda o ritanda payetera makosi rarabanda yetapakaria mamasikililimando roko paya pakasira wo oyantayabakasiki. Jesus, kwa nini lile neno la Mungu likiingia ndani ya moyo ulioandaliwa, likiingia kama wazo, ghafla linatengeneza mazingira kama tulivyotizama katika Ufunuo kwamba linaleta mbingu mpya na nchi mpya. Ni kwa nini? Ghafla unakuwa na mtazamo mpya sawasawa na lile wazo lilivyoingia, na unachagua njia mpya ambayo kwa jinsi ya kawaida watu hawajaichagua bado. Ni kitu kigeni kwa watu. Unafanya maamuzi ambayo wanakuona kana kwamba umepotea hivi, lakini kwa sababu watu hawajui na hawajui hicho kitu kilivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni kipya. Namna anavyoenenda, namna anavyofanya si kama ambavyo labda wengi walitarajia, lakini ndani yake kuna ukamilifu. Kwa nini nasema hivi? Mtaongozwa kwa furaha. Kwa nini? Ndani yako furaha ya Bwana itakuongoza kutenda kitu. Huenda watu wengi watakupinga kwa jinsi ya nje unavyotekeleza kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ambacho umekitafutia ukamilifu wake kwenye maombi, lakini ile furaha ya Bwana itakuongoza ndani yako katikati ya upinzani ulioko kwenye mazingira ya nje. Lakini mazingira wewe utakavyoyatizama kwa jinsi yako ya ndani, utaona ambavyo wanakuwa upande wa kwako, kwa sababu ya imekwisha kutengenezwa katika maombi, yatakuwa upande wa kwako na kuhakikisha unaleta ule utimilifu wa kusudi la Mungu, ili iweje utukufu wa Mungu na Mungu aweze kutukuzwa. Ndio maana mstari wa 13 nasema hivi, badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mibigili muhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina. Kwa nini? Bwana atatukuka, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Oh Jesus, Jesus. Oramasikilimando. Ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo mstari wa 6 kwamba yeye atakayeshinda ataalisi hayo yasiyokatiliwa mbali. Na wewe hutakatiliwa mbali, utapewa jina jipya ambalo halitaondoshwa, lisilokatiliwa mbali, kwa sababu umempa Mungu jina. Yesu alisema hivi, nimemaliza kazi yako, unitukuze, unitukuze, unitukuze. Kwa nini? Kwa sababu kamtukuza Jesus. Karoboshataria masiki. Tazama mstari wa mwisho pale Isaya 48 mistari miwili pale wa 17, no, mistari mitatu wa 17, 18 na wa 19. Isaya 48, Isaya 48 kuanzia mstari wa 17. Nasema hivi, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Anasema hivi, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Alafu hapa juu anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Na kule nyuma anasema hivi, nunueni mle. Anasema hivi, kwa nini kutoa fedha au mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nunueni mule, nafsi zenu zitaishi, zitajifurahisha kwa unono. Ndani yake kuna dai utembee katika njia ikupasayo.
ili ukamilifu wa kusudi la Mungu uweze kutokea. Lengo ni nini? Upate faida kwa ile njia ambayo Mungu anakuongoza ndani yake au mbele yake kuna faida. Ndio maana nasema hivi, najua mawazo na wazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Sio kwamba ukifa, no. Biblia inavyosema siku zenu za mwisho, Biblia inasema hivi, ukisoma mahali pengine, mkitii mtakula mema ya nchi. Sikia, kutii kunatangulia, mema yanakuja baada ya kutii. Inavyosema mwisho, kumbuka tulikotoka. Inasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho. Kuna vipindi tofauti tofauti kwenye maisha yetu. Yeye aliye Alfa na Omega anakuwa mwanzo kwenye kipindi cha aina fulani kinavyoanza, anakuwa mwisho kwenye kipindi hicho kinavyoisha, anakuwa Alfa tena kwenye kipindi kipya kinavyoanza kwenye maisha yako, kinachodai mambo ya kupasayo kuyafuata mapya, anakuwa Alfa ili akufundishe namna ya kuenenda kwa namna ya Alfa, yeye alivyo Alfa, na namna ya kuendelea ili ufikie mwisho mzuri kwenye hicho kipindi, ili usikwame kipindi kinachokuja kingine. Kwa anavyosema siku zenu za mwisho, manake hii Biblia inasema hivi, Yesu alivyoingia katika mji, alivyolia, anasema hivi, laiti ungejua hata wewe mambo ya kupasayo amani, lakini amefichwa machoni pako. Anasemaje? Adui atakujingia kwa sababu hukujua majira ya kujiliwa kwako. Kama Mungu anakujilia ili analituma neno kwako, ili analituma wazo lake, jambo gumu silolijua, ili uweze kulijua. Kwa kuwa hukuomba kulijua, hasa ukiomba analifunua ili ulijue. Anavyokufunulia ulijue, linakutoa katika maangamizi yako, maangamizi yako, maangamizi yako. Lile jambo au mambo unavyoyashughulikia yanakuokoa wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, wewe na taifa lako, wewe na biashara yako, wewe na kampuni yako, kwenye kila nafasi aliyokupa. Ili nini? Wokovu. Anakukomboa. Ndio maana nasema hivi hapa, kama nasoma hivi, nasema Bwana mkombozi wako. Anaposema Bwana, maana yake Bwana ambaye yuko juu ya yote pamoja na wewe. Anasema mkombozi wako, kwamba yeye ni Bwana lakini pia mkombozi. Haishi tu kwamba uko chini yake, lakini anakukomboa dhidi ya hatari, dhidi ya mambo yatakayokukwamisha kesho. Anakuja kama Mwokozi akikupa mambo yatakayokusaidia kesho. Jesus, ili ujue njia ya kuichagua ili uone faida. Kuna njia Mungu akikuonyesha, unavyoanza unakuwa kama ndo umepotea kwa jinsi ya kibinadamu. Unavyoendelea kuomba inakufanya hata mwingine atakikwambia kwamba umepotea, ndani yako unakuwa na ujasiri na furaha inakuweko ndani yako inayokuhakikishia uko sawasawa, kwamba uendelee mbele pasipo kujali haya mawe ya kusema umepotea, umepotea. Ni kama vile akiokoka kijana, wanasema sasa kijana anaweza kuokokaje bwana? Utaokoka uzeeni bwana. Sasa hivi hakikisha unaendelea kuishi. Nakwambiaje, hayo ni maneno ya kipuuzi, ni maneno yanayolenga kumpinga Kristo asitukuke ndani yako, uanze kuishi maisha ya ovyo ili utengeneze kesho yako ya ovyo. Na kuambiaje, maisha ni leo, wokovu ni leo. Wokovu ni maisha, wokovu sio kitendo, wokovu ni lifestyle, ni namna ya kuenenda. Ndani yake kuko na mapigano, kuko na mashindano, orika panda rabakasira, lakini yeye ashindaye atalisi. Jesus karamasika ropo kaya bakasira Jesus koria paya makitererebosa.
Jesus. Oh, ndabakasira. Nirudie tena mistari uweze kupata vyote vilivyoko hapa. Sema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundisha ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingali katika wala kufutwa mbele zangu. Unaweza ukaona jambo hili kwa wewe kutembea katika ukamilifu, kwa wewe kutii. Ndio maana sema laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi. Kwa hiyo laiti kama, kwa hiyo kukosa kusimama na kutembea kama apendavyo Mungu katika ule ukamilifu kuna kukosesha ukamilifu wa wewe na uzao wako. Kwa hiyo mafanikio ya watoto wako, uzao wako, mafanikio ya biashara yako, ya kampuni yako, yanakuwa ndani ya wewe kutembea katika ukamilifu wa Mungu. Ukiluzi hapo, ukikosa hii, umekosa kesho yako, umekosa maisha yale Mungu ambao anakuwazia. Huzuni itakuwa juu yako, sio ya kwako, ni huzuni ya Mungu. Anasikitika kwamba laiti ungelijua hata wewe, laiti ungelijua hata wewe mambo yakupasayo amani, lakini amefichwa machoni pako. Hapa anasemaje? Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Haki ni nini? Ni kule kustahili, ni kule kustahili, ni kule kustahili, ni kule kustahili, ni kule kustahili ambako kunatokana na wewe kusimama kwenye haki ya Mungu. Nasema kwa jinsi gani? Tuende katika kile kitabu cha Warumi, unaweza kunielewa vizuri. Kitabu cha Warumi, Warumi, come on, Warumi 8, Warumi 8. Oh my God, riba shatorobosaka yanda rabakura masikilimando. Ule mstari wa, tuanze mstari wa 19, sema hivi. Oh, rikapando roboshata karoboshatorikamanda. Warumi 29, sorry, kuanzia mstari wa 29, Biblia inasema hivi: maana wale waliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Orikapandarabakasira. Ukiendea mstari wa 31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwanaye mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? O rikapanda rabakasira rikandaramosikataramanda rokapaya mataya basikiriribo riosikapalibo boshikiriribo riantapaya makoroboshata rikapanda raboboshikiririmanda rikapanda roboshikitirimando rakapakokoroboshikitirimando riante pakasira makoroboshakataramamasikirimando. Oh, sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko tunavyofikiri. Ikiwa Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Na kusihi ndugu yangu, muda ni sasa. Fuatana mimi katika sala hii na Yesu Kristo atakuokoa mara hii, na Mungu atakusamehe kabisa, uweze kutembea pamoja naye na aweze kukuhesabia haki kwa njia ya kumwamini Kristo. Haleluya! Mungu akubariki kwa kufuatana na mimi katika sala hii. Fuatana na maneno haya na aseme kutokea ndani ya moyo wako, na Yesu Kristo atakuokoa mara. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, mimi nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba nisamehe dhambi zangu zote, naomba nitakase kwa damu yako. Ufuta jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima milele. Nipate neema yako ya kuhesabiwa kama mwana mbele zako, nami nipate kupewa uhuisho utokao kwako kwa kazi yako ya msalaba, nipate kutengenezwa na kuwa kama upendavyo, ili niweze kuitenda kazi pamoja na wewe. Unifunulie hekima na maarifa yako, niweze kutembea katika namna ile ikupendezayo, ili Mungu niweze kukuona wewe na ukamilifu wako. Mungu nakushukuru na najikabidhi mikononi mwako, e Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Wow. Mungu akubariki na Yesu Kristo amekusamehe kabisa, na hakikisha ndani yako napenda ibada, na kama utataka kuweza kupewa mafundisho zaidi, kuna namba iko hapo, utaweza kunijulisha na tutaendelea kuwasiliana na tutaendelea kuwa pamoja na kuombeana pia. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema hadi sehemu inayofuata. Amen.